Kusoma alikuwa ni Venchi. Alisema, "Samahani Ibra, kama una nafasi naomba uje nyumbani mara moja." Sikuwa na jinsi, ilinibidi nikubali, maana nilikuwa sina mishe yoyote ya maana ya kunifanya nikatae. Sumaiya alikifanya kifua cha Venchi kama vile ni godoro Dodoma la nchi 18. Alijua kudeka mtoto wa Kitanga. Wakiwa wapo kwenye penzi zito, Venchi alishtushwa na meseji yangu iliyosema, "Nakuja sasa hivi kaka, maana sina mishe, nipo tu mtaani."
Babe.
Naam.
Ibra anasema amefika. Naomba basi uende hapo nje ukampokee, mwambie anisubirie nakuja.
Sumaiya alikubali kutoka nje kishingo upande, lakini Venchi hakuwa anaelewa ni kwa sababu gani Sumaiya ni kama ananichukia na hapendi niwe na urafiki na Venchi. Venchi alikuwa hajui kabisa kwamba mwanamke ambaye alinifilisi na kunifanya niishi katika mazingira magumu basi ni Sumaiya. Na Sumaiya pia alihofia sana kama siku nikimwambia Venchi tabia yake, ndio sababu alikuwa hapendi kabisa kuniona nikiwa na ukaribu na Venchi. Lakini cha ajabu Sumaiya hakuja kunipokea, bali alienda kuchota maji bombani kisha kuelekea geti lilipo. Alipofika getini, Sumaiya alikuwa ananichungulia kuniangalia kwamba nimefikia wapi. Aliniona nikiwa nakuja taratibu na mwendo wangu ambao unaashiria kabisa ni kijana mwenye njaa kali kuliko wote daa nzima. Basi Sumaiya alinivizia bila hata huruma. Nilipokaribia, Sumaiya alichukua ile ndoo ya maji na kunimwagia kwa makusudi kabisa. Kusema kweli, kwa siku hii nilijuta kuja kwa Venchi, maana nilipata hasira kali.
Exaggerated.